Huduma Namba, Huduma Namba. Huduma Namba, Huduma Namba, Huduma Namba.
We, sikizeni hapa mabuda. Hii mzinga tulisema ni ya wasee wenye wako na Huduma Namba. Nani kati yenu ana Huduma Namba? Jitoeni, hatutaki mashida za Matiang'i hapa. Eh, mama, najua naweza fanya maisha yako ikuwe rahisi. Twende tu kwa hao yangu nikakupatie huduma, nikuweke Huduma Namba.
Kivo utai change.
We msee, kama unajua una Huduma Namba tuweze kupea title deed. Fanya chenye utafanya.
Okay.
Tu walai nijenge loan tuweze kumaliza hii reli ifike Uganda. Isipofika Uganda itakuwa ina make loss na itakuwa ina make sense. Wao China watachukua poti yetu walai. Watachukua KNA. Wow. Haya, invoice ya kulipa madeni imekuja. 21 billion, 7 billion, 300 billion, 800 million, 9 billion. Walai na hatujui hizi pesa zilienda wapi. Walai.
President wa China alikuwa karibu kutupea deni ya kujenga reli hadi Uganda. Before China akanyamaza akaniuliza, huyu si ni ule muungwana wa kubomoa reli akikosa mkate nusu? Ulichukua Huduma Namba?
Pana Scott ilikataa.
Utakula kwa hii nyumba hadi uchukue hiyo namba.
Kama una Huduma Namba, huwezi pata service yote kutoka government sahi.
Hiyo ni jinga gani unaniambia mimi? Mi ulipa tax.
Hivyo ndo Uhunye na Rao alisema.
Oh. To hell with the government, man.
Tumpeleke kotini.
Hizi zimpeleke ndani. Mimi ni mtu wenyu. Tutakula na nyinyi. Mimi ni mtu wenyu.
Why did you advise Chinese government to deny Kenyans loan?
Because I love people and I want to do right for people.
Uhunye na Rao walinyimwa loan. Hii mara tumesema hatuwezi patia Uhunye loan nyingine, alambe lolo.
Billions and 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 billions.
Huduma Namba.